Dakta, hapa ndio kupenda mimi.
Sawa.
Kula nini bwana?
Kweli? Hata usipokula mama yangu eh. Hata usipokula mradi tunaheshimiana.
Yaani anajifanya mzee.
Yaani ndio sasa mmesoma wote tangu kule mnaongea nyinyi, mnaongea
Alikuwa
Bwana wewe.
mchoki.
anipa habari zake bwana za Hadija.
Adija ndio na
Alimpigia simu. Yaani dada yake, mtoto wa shangazi yake ambaye bibi yake sana babu yake, ambaye shangazi yake kamzaa hapa, ana mdogo wake wa kwanza ambaye babu yake ana mjukuu wake.
mbona mimi simjui?
Shangazi yake wa kwanza bibi yake dada yake girlfriend.
Yaani wewe anachoongea mwenzio ni kweli?
Ah, sikiza shemeji, shemeji nielewa. Yaani wewe mtu unaotaja kwamba ni Hadija ambaye yuko Zenji, sio kwamba ni mtu ambaye unafikiria wewe.
Ilikuwaje akampigia simu?
Kampigia simu kumjulisha kwamba kuna yule mbwa wao yule wamemtibia hapa Dar es Salaam ikashindikana, ikabidi kwa homa aliyokuwa nayo yule mbwa ikabidi amsafirishe Marekani. Eh bwana, masikio yao ikawa yako conflict.
Hivi unaita masiara? Mimi ndio naongea kweli.
Ungefanyaje?
Angenigia talaka yangu mimi nikaondoka kwetu.
Talaka leo leo nimeambiwa juzi muolewa hapa sherehe watu wamekula mbuzi.
Kwani kuolewa sababu?
Nimeambiwa mbuzi walioko sio mbuzi hawa mbuzi.
Yaani hapa nimemleta lakini kuna kikao inabidi tuende kusuluhisha jioni.
Eh. Cha nini?
Kagombana na mpenzi wake huyo.
Kisa nini tena?
Huyu
Ah, so, sikiza kwanza, sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Eh.
Mimi
kagombana na mpenzi wake kisa shilingi 300. Yaani 100, 200, 300 ndo zimemfanya huyu agombane na mpenzi wake.
Alishindwa kumpa.
Mpenzi wake Misimbati kagombana naye na sasa hivi pendo limevunjika.
Eh.
hebu
Huyo bwana
Nyi Waarabu.
njikie mkono.
azime ajifanya mazoezi.
Nivute nina aibu yake. Yaani wewe maisha hapa story unaanza kokota sio. Sasa ni hivi.
Nyi Waarabu wa Pemba nyinyi.
Ajifanya anafanya mazoezi nini?
Shemeji za leo. Hadi shemeji.
Nzuri tu za nyumbani.
Shemeji si kulaki unajua muda mrefu. Hali hatuonani, umeadimika.
Sawa. Tupo. Nipo.
Kimya kabisa. Nikaambia umeolewa ndio. Sasa kuja kunijulia hali pale kwangu au tuko karibu karibu.
Samani.
Nipo.
Samani.
Jamani, nyie
Kibona hivyo
Mbona
kuoa la sikudanganye mtu.
mtoki.
nakukumbatia hivi?
Sina salimia.
Mtu umeoa.
Salimia gani huko?
Alafu rafiki yako mbona muamini sasa?
Ah ah.
Mimi nakwambia siku zote kuoa la, sikudanganye mtu. Joto lile unalipata mchana na and night. Ah, adimu. Ndio shemeji.
Ndiyo.
Nikasema shemeji umeolewa, eh bwana.
Eh.
Huyu ndugu yangu hujampa taarifa au hujamwambia kwamba ana friend. Eh? Wa welcome, ana friend ya karibu.
Ndo ananiambia leo.
Sasa ndio kumkula mawe, mbona mikono yako migumu?
Eh.
Hauna kula barafu.
Nashangaa wewe.
Unaona bwana? Mimi nikasemaje kutambulisha?
Umekuja amekufuata?
Yaani amenifuata kwamba haja kunileta huku kwamba mimi tufahamiane vizuri na mimi binafsi naitwa Joti.
Eh. Eh. Eh.
Nakaa Magomeni Mikumi.
Sawa.
Naishi na ndugu yangu anaitwa Eliki.
Eh.
Unaona bwana?
Nashukuru kufahamu.
Tuko pamoja pale.
Sawa.
Sasa AKA
AKA
Karibu bwana.
Kichengo. Karibu sana, asante na mimi.
Karibu.
Na kwamba karibu sana mji wetu sababu hujauzoea na nini.
Eh.
Naona kukumbatia mimi.
Karibu sana.
Hello. Masiara si hataki mke wangu. Mimi sio nini nimenyamaza hapa nimevumilia.
Sasa mume wangu sana nisalimia.
Unamwona leo huyu.
Sasa matafani.
Na bado wache mimi nikutambulishe.
Eh.
Umemwona leo lakini bado kukusalimia gani sasa huko mpaka mkumbatiane?
Sasa ananisalimia mume wangu.
Hebu subiri.
Eh, acha heshima.
Acha wivu.
Shika kwanza huyu mtoto.
Eh.
Mtoto gani hilo? Sema umebeba hotpot.
Otipoti family. Ngoja nikamlete mgeni kiti.
Sawa.
Bwana jisikie uko kwako.
Sawa.
Eh.
Mimi sina neno na wewe.
Karibu bwana shemeji.
Asante sana shemeji yangu.
Eh, nafurahi kujua.
Ndio. Nashukuru sana shemeji yangu.
Mimi naitwa Semi.
Mimi bwana kama nilivyokuambia mimi naitwa Joti.
Eh.
Hapa kitongoji sasa kijiji chote pale nipo diwani mara kwanza ikashindikana akanyang'anya.
Eh.
Kwa maana inaonekana kula hela sana.
Kwa nini?
Sasa kumbe chuki binafsi. Juzi juzi kuna vijana wana vitambi jana nitakugombana.
Ah.
Nataka kuacha kamera sijui.
Kisa jamani. Hela hii haina uaminifu kabisa.
Nafahamu ndio. Wewe unaona mdogo wako labda wa kike nini?
Eh, mimi ninaye na mume wangu mmoja wa kike anaitwa Nancy.
Wewe.
Ah, Antonasi.
Wewe.
Basi hivi leo kutembelea kwenu bwana. Ndio sasa.
Karibu.
Haina shobo. Afu bwana sio sikufichi joto.
Karibu sana.
Joto bwana Dar es Salaam limebana. Ingawa tunatembea na mbu sasa hivi naambiwa malaria inaua. Tembea na mbu.
Hiyo ngao.
Tunatembea na ngao na mbu na neti.
Samani. Hii umeweka ngao kwa sababu ilikuwa rangi nyeupe.
Eh.
Na rangi ya sasa hivi siiamini. Acha sasa nishike iliyotupoti.
Yes.
Hii iliyotupoti family kwa sababu lina msosi.
Ndio.
Acha niliweke ndani.
Sawa,
Sawa sawa.
So
fanya ramani.
Kwa hiyo shemeji na mdogo wako yule.
baadaye chakula kishaleta na nini?
Kwa hiyo basi kama siku nikipata nafasi nitafutie binti hata yeye mwenyewe ndio, lakini sasa sio kwamba ile permanent na nini. Kwa muda tu mwenyewe naibaiba nini. Sababu shemeji.
Lakini mimi shemeji yako.
Si shemeji unazima taa. Shemeji mara taa unazimika mara wewe unaimwagia maji taa. Shemeji mkono wako laini.
Halo.
Ndio.
Wewe unaenda nje ya maadili ya kirafiki.
Ah, yani kwa sema kwamba alikuwa anataka shike hii neti, kaambia una sasa hivi.
Kwa tunaongea mume wangu.
Mnaongea nini muda wote hapo mmekaa hivi?
Yaani ukimwi na malaria sasa hivi inakuja moto, inakuja balaa sasa hivi malaria. Sababu ukimwi unakuja taratibu.
Mke wangu ndo rafiki yangu.
Yaani unakuangalia kwanza taratibu. Ndio.
Ndio.
Chake changu.
Changu chake. Cha kwangu mimi, cha kwangu mimi.
Changu mimi changu. Chake yeye chetu wote.
Ndio.
Ndio.
Anakaa pale bondeni. Ile nyumba inataka kuanguka siku yote na saa yote na muda wote na tarehe yote.
Sasa ishaanguka ile sasa hivi ni mia mia chooni, maana ndio makazi yangu.
Ah.
Umeona?
Eh.
Yule jina la kituko.
Tumetoka mbali sana.
Kweli maisha.
Sasa akija siku yoyote, hata kama mimi sipo.
Ndio.
Bwana, chakula unampa.
Sawa.
Kitu kidogodogo chochote akitaka unampa.
Eh.
Ndio tunavyoishi sisi.
Sawa, hamna tabu. Mimi nitampa.
Maana wewe najua una adabu ila huyu kama nilivyokuambia yale mambo yale, kasoma nini sasa baadaye whisky zika disconnect.
Eh. Nimemchanganya.
Sasa kutoka disconnect ile umekubali.
Nakubali anafanya.
Sasa hii disconnection usiangalie sana, lakini wewe mjali kama shemeji yako.
Sawa. Hamna shaka.
Ndio shemeji.
Kwa chakula bado eh?
Naona mazungumzo yanakuwa
Na chakula sikile kwenye hotpot umepeleka ndani.
Ah, kile sio cha leo.
Ha?
Bosi, nimekwambia kwamba kuna ndugu yangu kalazwa.
kalazwa wapi?
Kalazwa huko jeshini huko.
Ah, nilimpikia ndio zile ndizi.
Ndio hizo sasa kwenye hotpot.
Ile ndugu yako uliambia amelazwa alikuwa na mwani.
Yule bwana anaweza akatoa hivi mafua inatoka sikioni.
Oh.
Kumbe kuna mifupa fulani hivi inaitwa rejeta.
Niachie.
Ah, afu nasikia ulimi wake ndio akawa anachoma sindano sababu makalio kama ameshindikana kumchoma.
So, yani ni mwembamba huyu ndugu yangu ni mwembamba mpaka akitembea unamwekea mawe ili upepo usimwangushe.
Walimchoma kwenye ulimi ule sindano. Kakamata ulimi.
Umesikia semi?
Eh.
Huyu rafiki yangu anaitwa Ludovic Godfrey na Kinondoni tunakata kushoto kwa manyanya pale.
Napajua pale.
Huyo jamaa mwembamba.
Eh?
Kwa hiyo sehemu yaani kuchoma sindano kote ana nyama zaidi ya ulimi.
Amna, wanamchoma ulimini.
Akifika ta unaotoa ulimi wako unakamata hivi. Sigeresha kufanywa hivyo kipindi fulani.
Nakumbuka.
Nadhani unakumbuka.
I remember. Yeah.
Umeona bwana?
Eh.
Afu kasoma kama unamjua.
Huyu.
Yeah.
Sasa remember ile mwimbo nani wa Bob ule.
Ah, kwa kana akili.
Umeona?
Yeah.
Eh.
Kwa sasa ndio huyu anakaa anamkumbuka kwapo anachoma ulimi. Sindano ulimi nini?
Na kuna kipindi hospitalini akaitwa sahani ya chips ilikawaje?
Ah, ilikuwa jela.
Jela eh.
Jela hospitali.
Hospitali kule kule.
Anaumwa hoi. Kapitishwa sahani ya chips kaamka. Kwa sababu anataka kumchoma sindano jinsi ya kutoa ulimi imeshindikana, kabana meno na meno 800 na ngapi?
890.
Hiyo hesabu.
Ni huyo mjo bana.
Muongo huyu, sio hesabu hiyo 820.
800 820 wapi?
20 19,812 meno yake.
Ndio.
Sasa wakampitisha hivi, imradi atoe ulimi akautoa akaukamata.
Wakaudaka wapi ndio kuchoma sindano.
Wakaufunga kwenye kitanda cha hospitali.
Alafu wakachoma sindano.
Afa akachoma sindano. Yaani ulimi.
Ah.
Ulimi unacheza hivi. Nguvu kazishaisha yule bwana, ndio kidogo alivyoona harufu ya chips na nini pressure ndio akatoa ulimi eh.
Ndio akatoa lile nje. Watu akadaka pale pale.
Kamata, akautia ngwala, akakusanya. Jamaa kwanza akajibilingisha kwenye kitanda, alafu akautoa nje kwanza.
Eh?
Jamani ushikeni ukija kutoka huko.
Mimi nilipenda wapi? Pale ambapo dokta kauvuta.
Ah.
Sorry.
Jamani.
Sorry.
Mbona hivyo tena?
Mazungumzo gani hayo?
Samahani rafiki yangu. Sijategemea kama utaanguka.
Tunaumizana sasa hivi wewe.
Pole bwana.
Eh, shemeji imo hiyo.
Umeona? Sasa katika ile kuleta hivi ndo nitarudia tena sasa nikitoa mfano nikamuona.
Bahati mbaya sasa fanyia kwa huko sasa kwa mkea afuone.
Hapana.
Kawaja mwache na sura yake kawa mbovu.
Nitamgonga kwenye ziwa afu nitakosa mimi sehemu ya kuogelea.
Kwanza huu kwanza nakwambia hivi kitu kimoja, sio kama mkurupuka kuoa. Sasa hivi kwanza mwanamke unamfuata kwenye design hizi.